Asante sana kwa kuwa mfuatiliaji mzuri wa Wasafi Digital, lakini pia kufuatilia mitandao yetu ya Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube. Tumesalia hapa katika ofisi za Azam TV ambapo kulikuwa na uzinduzi wa minara ya ardhini ambayo itatumika kurushia matangazo ya Azam TV. Lakini mgeni rasmi katika shughuli hii alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, akiwa kama ndiye ambaye ameongoza uzinduzi huu na ndiye ambaye amezindua uzinduzi huu. Lakini katika shughuli hii ambayo ilikuwa ikiendelea hapa katika ofisi za Azam TV, moja kati ya tukio ambalo limevutia watu wengi sana ni kuhusiana na kijana ama mtoto ambaye mwenye umri wa miaka 8 aliyepewa fursa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukaa kwenye kiti chake cha urais, ikiwa kama ni sehemu ya kuonyesha ushirikiano ama kuonyesha nia yake ya kuwa rais siku moja. Tupo naye hapa katika exclusive, tuzungumze naye mawili matatu ambayo aliyazungumza. Hongera sana bibi.
Asante sana.
Jojina, kabla ya kukutana na rais ulisikika ukisema kwamba unatamani siku moja ukutane na rais uzungumze naye. Baada ya kuzungumza naye ni kitu gani ambacho umemwambia?
Nilimwambia vitabu vyangu vinavyohusu na pia nikamwambia nataka kuwa nani nikiwa mkubwa. Ambapo mimi nikamwambia kwamba vitabu vyangu ni hivi hapa nakupa kama zawadi. Na nikamwambia kwamba nikiwa mkubwa nataka niwe rais, jamhuri rais wa Tanzania, nchi yangu mimi hapa. Na nataka niwe mwandishi mkubwa katika hii dunia nzima.
Mwandishi wa vitabu.
Yes.
Umejisikiaje kuonana na rais siku ya leo na kuzungumza naye na kutimiza ile ndoto yako ambayo ulikuwa unaitamani?
Nijisikia vizuri sana sana. Because mimi nilijua kama Mungu atanikutanisha na wafalme.
Ulikuwa unafahamu kama siku ya leo unaweza kukutana na rais?
Ndiyo, niliambiwa jana. Niliambiwa jana kwamba leo nitakutana na Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa sababu gani ambazo zilikufanya uwe na ndoto za kutaka kuja kukutana na rais siku moja?
Ili nimwambie kuhusu vitabu vyangu na pia kujulisha vitabu vyangu katika nchi hii.
Wewe unaandika vitabu vya aina gani?
Visimple vidogo vya watoto hadi wakubwa wanaweza kusoma.
Nilikuona kama unampa kitabu rais pale. Kilikuwa kitabu gani kile?
Vitabu vyangu vilikuwa viwili, Jojina in Zanzibar na Jojina na Mazingira.
Hiyo Jojina in Zanzibar kinahusu nini?
Jojina in Zanzibar inahusu safari yangu ya kwenda Zanzibar, nilivyo enjoy zangu, nimeenda na nini na nini nilichofanya katika nilivyokuwa Zanzibar. Na Jojina na Mazingira kinahusu vipi utunzaji wa mazingira yetu, vipi tunaweza kutunza, nini inaweza kuharibu mazingira yetu, na vipi tunaweza kuwashawishi watu ili wasichafue mazingira yetu.
Hongera sana.
Asante.
Okay, tumeona umepata fursa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekupa fursa ya kwenda kuketi kwenye kiti chake cha urais. Ulimuomba ama yeye mwenyewe tu aliamua kwenda ukakae?
Aliniamua tu, mimi sijamuona baba.
Makofi tafadhali. Imempendeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumrithisha hata aonje utamu wa kiti cha rais.
Ni watoto wenzako ambao wana ndoto za kutaka kuwa kama wewe ama kufanikisha jambo lao lolote ambalo wanalitaka.
Can I speak in English? I'm telling my fellow children that they're not supposed to hold their dreams back, but they're supposed to let it out like wind in the air.
Okay.
Yes.
Okay, thank you and congratulations.
Thank you very much.